Bwana, tuko Kariakoo na tuko na tajiri mwenyewe mwenye murua zake Aunty Ezekiel anatueleza kidogo nini ambacho kimemleta huku Kariakoo katika kuhakikisha kwamba ana push kazi zake. Mambo vipi Aunty?
Poa, mambo.
Fresh, uko poa?
Poa kabisa.
Aunty, umejipata bwana, tumekuja Kariakoo, tumezoea tukifanya mambo yetu huko Sinza Sinza, sasa tumekuja Kariakoo. Nini ambacho umewaletea wana Kariakoo siku ya leo?
Kiukweli kama inavyojulikana mimi na product ambayo inaitwa Murua. So imekuwa ni product ambayo watu wanaipenda na wanaifuatilia kwa zaidi. So niliona asilimia kubwa ya aina ya watu wangu wako Kariakoo. Yaani wako sehemu ambazo zinachanganyika na watu wengi. Nikaona bora nije na huku ili niweze kuwasambazia zaidi. So niko hapa kwa ajili ya Murua.
Okay.
Yeah.
Sawa, na tumeona umefika kwenye hili duka moja. Nataka tufahamu ni utazunguka kwa wauzaji wote wa jumla hapa Kariakoo au umeanza kwanza hapa alafu then utaendeleza safari yako ya kusema kwamba utazunguka kwenye maduka mengi ya jumla?
Okay, kwanza ili duka bwana huyu anaitwa Kubra Cosmetics. Ili duka kiukweli ni wakala wangu mkubwa, ndio wakala ambaye anaongoza kwenye products zangu. So hata ukija kwenye hili duka bei ambazo yeye anauza ni sawa na ninazouza mimi. Kwa hiyo ni sehemu pekee ambayo nimesema nije ili wale wengine ambao wanataka kuwa mawakala wakubwa kama Kubra na wenyewe wakijitokeza, basi nitakuwa natembelea sehemu tofauti tofauti, lakini siwezi kusema kwamba hadi wale mawakala wadogo nitawafikia, ni uongo. Yeah.
Okay, sawa. Auntie, by the way, juzi kati tulizindua product ya Murua na imani pia ni imepiga step kwa namna moja ama nyingine. Tuambie so far baada ya uzinduzi, umekuwa umepata mawakala kutoka mikoa tofauti tofauti kwa asilimia ngapi na imewafikia kwa asilimia ngapi feedback so far kuhusiana na product ya Murua?
Kiukweli feedback ni nzuri, feedback ni nzuri kiasi kwamba imefika time hata mimi mwenyewe kusupply mzigo kuna muda inanizidi, imenifanya niongeze watu zaidi kwenye kampuni, yani kuajiri watu zaidi kwa sababu ili tuweze kujigawanya kwenye kazi. Mawakala wamekuwa ni wengi, japo tulikuwa nao toka mwanzo, ila baada ya uzinduzi wameongezeka zaidi. So niseme tu ni kitu ambacho kiukweli kinaenda vizuri.
Okay, sawa. Tutegemee pia Auntie, utaratibu huu utakuwa ni wa mara kwa mara kuwasambazia product ya Murua sehemu kama zenye population ya watu kama Kariakoo na sehemu zingine.
Yeah. Ni utaratibu ambao sijajua nitakuwa naufanya kila baada ya muda gani, lakini ni endelevu na sio wa mara moja tu. Natamani niwe nakutana na watu wangu. Asilimia kubwa ya watu wakiniona kwenye picha hawaelewi kuhusu ngozi yangu. So nikija sehemu kama hii nikaongea nao wakaona, wanakuwa na uhakika kwamba nachoongea ni cha uhakika. Yeah.
Auntie ni jina kubwa ambalo pia tayari lishakuwa ni brand, ni star na anajulikana. Labda pengine wazo la kutaka kuwasambazia wateja wako wafanyabiashara wa Murua ilikuwa ni ngumu kiasi gani? Watu wengine wanasema ah, bana mimi star, labda pengine biashara yangu inaweza ikaenda kutokana na jina langu.
Mi sikuchukulia ustaa kiukweli, na hata biashara yangu siifanyi kama Aunty Ezekiel, naifanya kama dada ambaye nimeweza kutunza ngozi yangu na kufikia hapa ikiwa nzuri. So natamani na wananchi wengine wawe hivyo, lakini huwa sisimami kwenye Murua kama Aunty Ezekiel, huwa nasimama kama Mama Murua. Ndio maana unaona posti zangu zote nasema Mama Murua na sio Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel atabaki kule kwenye movie.
Okay.
Yeah.
Sawa, hivi Aunty, toka tuseme kuziuza hizi bidhaa za Murua, kuna namna moja ama nyingine imekupunguzia sana swala la kupakapaka makeup sana?
Hapana, mi kiukweli makeup huwa sipendi. Sema kuna muda inatakiwa auntie aende mbele, kwa hiyo mwisho wa siku lazima uwe na manjonjo fulani ya makeup na nini na nini, lakini maisha yangu ya kawaida huwa sipendi makeup.
Huu ujasiri umepata kwenye Murua, ngozi yako imetakatishwa vizuri.
Of course, kwa sababu wanawake wote wanajua bila kutumia product nzuri hata kutoka ndani bila makeup ni mtihani, lakini wewe ukiwa unatumia Murua, yani kama anavyoniona mimi niko Kariakoo na sijapaka chochote. Yani sio kwamba eti nimepaka sijui nini, hata Murua serum leo sijapaka. Yani ni mimi natural. Yeah.
Kwa nini unachukia makeup?
Asilimia kubwa watu wanasema sipendezi nikipaka. Napendeza natural. Yeah. Kwa hiyo na mimi sometimes nafuata kile ambacho mashabiki wanakiona. Yeah.
Unadhani ni kweli kwamba kuna muda makeup ina kutokuwa na makeup kwa mwanamke inampotezea confidence anapoenda sehemu?
Kuna asilimia kubwa wako hivyo. Wengi, let's say my mother hawezi kwenda sehemu bila makeup.
Why Maimartha lakini?
Wewe mwenyewe si umeona, nimekwambia tu umegundua kwamba ni kweli. Lakini wengine wanaweza kwenda sehemu bila makeup. Yeah.
Kwa nini sana sana umemlenga Maimartha?
Ndio mtu haraka haraka ambaye najua hawezi kutoka bila makeup.
Yeah.
Nani amekwambia kwamba hawezi kutoka bila makeup?
Mimi namjua Maimartha tuna almost kama 15 years now.
Okay.
Yeah.
Sawa, speaking about Maimartha, labda pengine kwa kile ambacho pia kilitrend kupitia mitandao ya kijamii imeleta hii bifu kati yako kutoka, inaonekana kama maelewano sio mazuri, ametoboa siri za ndani ambazo pia zilikuwa zinasemekana.
Ah, ah. No, no.
Hem, tuliweke clear kwa sababu vimezungumzwa vingi kwenye mitandao na leo pia tumekuja hapa kupitia Murua, labda pengine mashabiki zako pamoja kwamba Murua tunaiona, wanataka kufahamu ya ndani ambayo pia Maimartha yeye aliyapublish kupitia mitandao ya kijamii. Na imani pia utakuwa umeyaona.
Mi Maimartha sio tu dada yangu, ni rafiki yangu. Yaani mshikaji wangu sana. Na hata kile ambacho amekileta, mi asilimia kubwa najua atakuwa alikuwa ananisaidia mimi. Kwa hiyo mi sina bifu na yeye, nampenda, yeye mwenyewe najua ananipenda. So hata hiki nimekiongea tu ili kuweka uhalisia, lakini sio kwa vibaya.
Anakusaidia nini?
Maimartha
Hapo nimesema kwamba alichokiongea alikuwa anakusaidia wewe.
alikuwa anasaidia kunipa taarifa za familia. Yeah.
Na umethibitisha.
Kwa
Kiukweli sijataka kujua kwa sababu ni kitu ambacho sidhani kama kinatakiwa kufuatilia.
una wivu
Kwenye nini?
kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, namaanisha wewe na mwanaume wako Kusah.
Kuna binadamu hana jamani.
Sasa unavyosema kwamba wewe hujataka kufuatilia wakati rafiki yako umesema kwamba amekusaidia kuhusu mambo ya familia,
Niambie.
Sasa ukisema kila unachosikia ufuatilie, Murua pia sitouza. Nitakuwa nafuatilia kwa sababu kila siku kuna story mpya. So for me huwa nangoja story nifate, singoji mtu aniambie au mi mwenyewe nione na sio wewe uje unijulishe.
Kuna namna yoyote labda pengine baada ya hizi story kwenda kwenye mitandao ya kijamii imeleta mtafaruku kwenye familia yako, ama rafiki yako Wolper alikupigia simu kuzungumza kuhusiana na
imeteteleka.
Mnapenda umbea, tuongeleeni Murua.
Tuweke clear kidogo anti, la muhimu ili watu wanataka kufahamu.
Mimi kiukweli nimeona kama nyewe ambavyo mmeona na nimeiacha hapo hapo. Kwa hiyo mwenye uthibitisho ataniletea, lakini kwa mimi hatuna shida na familia yangu, I'm good na sitarajii kama tutapata shida kwa sababu ya hiyo story.
Niwe
Unadhani kwamba kuna muda mastaa kuna vitu huwa vinafanyika kama kukomoana?
Kukomoana,
Yaani kwamba okay, ngoja nimchukulie fulani mtu fulani au ngoja tufanye kitu fulani fulani. Kukomoana?
I don't think so. Hatuna akili mbovu zilizopitiliza kiasi hicho. Yeah.
uhusiano wako ukoje wewe na Rich Mitindo?
Kwa nini Rich Mitindo saizi? Hebu tuongeeni
Niliwahi kuisikia story kwamba nyinyi mna undugu, ni kweli?
Rich ni mdogo wangu. Yeah. Mdogo wangu, yeah.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na Murua kidogo.
Yeah.
Najua products za Murua mara nyingi zinasemekana kwamba matumizi ni ya wanawake zaidi. Tuambie Baba Nono, katika ile rangi yake anatumia tumia kidogo na yeye aweze kung'ara, uso wake kung'ara.
Hiyo ni siri yetu sasa.
Ile ni kwa ajili ya wanawake.
Sio kwa ajili ya wanawake kiukweli, Banana anatumia Murua sometimes. Na unajua yule ana rangi fulani, sijui kama wengine wamuitaga Mwarabu, ila sio Mwarabu, ni Msambaa. Kwa hiyo sometimes anapaka paka kidogo, sabuni anatumia, anapenda kutumia serum sometimes. Haya ndo mafuta yake halisi ambayo tunapaka nyumba nzima, lakini hapo hapo kuna kilotion changu huwa kinapita hivi, kwa hiyo na chenyewe huwa anapaka.
Anapaka losheni zako pia.
Murua ni kwa mwanamke na mwanaume. Kwa
Umesema kuna karosheni kangu kanapita hivi.
Kamurua, yes, hapa sinayo ndo maana.
Kako wapi hapo?
Akaana.
Hii hapa.
Subiri akalete tukaone akalotion.
Kuja kama kwanza kukuta bwana karosheni kumbe namna fulani hivi.
Bwana anang'aa sana.
Yeah. Of course hii inang'arisha, inafanya ngozi ina kuwa moisturizing, yani
Ina glow.
ina grow, inang'aa, lakini sio kujichubua. Yani yule sio kama wewe Roger, yani yeye anang'aa.
Kwa hoja ajichubua au?
Sijajua. Yeah.